Si wa kawaida, ako na activity nyingi kupita kiasi. Alafu ukiangalia mambo mengine kama mate, anatoa mate mengi kupita kiasi. Alafu utaangalia mambo mengine, kwa mfano akiona maji hataki kuona maji, ile ambayo kwa Kiingereza inaitwa hydrophobia. Alafu pia wakati mwingine utaona anajaribu kuumauma tu vitu angani, vitu ambavyo haviko, ni kama anauma nzi ambazo hazionekani.
Kwa hivyo ni kama anaona mazingaombwe.
Ndio, anajaribu akiumauma mdomo, anafanya vitu tu ambavyo si vya kawaida. Hiyo ni ya kwanza. Alafu kuna aina nyingine ambayo ni ile paralytic form, ama ile kwa Kiswahili rabies ya kichaa cha mbwa cha kupooza. Kichaa cha mbwa cha kupooza, utaona mbwa atakuwa ametulia tu, lakini atakuwa na dalili za kupooza. Na huko kupooza kutaanzia sehemu ambayo aliumwa kukielekea kwenye sehemu zingine, ugonjwa unapoendelea kukua. Katika sehemu hiyo utaona mara nyingi pengine atapooza kwenye sehemu ya koo, utaona saa zingine ulimi umetoka nje, mate yanatoka, na wakati mwingi atakuwa ametulia tu. Na nitasema huu ugonjwa ni hatari sana, huu wa kupooza, kwa sababu ni ngumu sana kujua dalili, na huenda hata wanadamu huenda wakajipata kwa shida wanaposhughulikia mnyama huyo. So kuna hizo aina mbili, hii ya fujo na kuna hii ingine ya kupooza. Ndio.
Sasa huyo ni kwa mbwa, na kwa paka
Kwa paka pia itakuwa ni vivyo hivyo, ndio dalili ni hizo hizo tu, kwa sababu unaathiri mfumo wa neva.
ni vivyo hivyo.
Kwa hivyo dalili zitakuwa ni hizo, na kutakuwa na hizo hallucinations, utaona hiyo kujaribu kuwa mkali, kujaribu kugwara, kuuma isivyo kawaida. Atabadilika tu, ni yule paka ambaye haukuwa unamjua, si yule rafiki ambaye ulikuwa na.
Yule alikuwa anataka sana mnacheza cheza, kwa sababu paka kwa kawaida anataka hata ukiona tu uko pale tu anataka ucheze naye.
Ndio. So atageuka kabisa na kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo unamjua. Lakini kitu kimoja ambacho utaona pia ni mate mengi kutoka kwenye mdomo na kuogopa maji, na pia hewa inapopiga wakati mwingine utaona wanashtuka shtuka.
Mate.
Ndio.
Asante. Sasa Lilian, kwa sababu kulingana na jinsi daktari anasema, ameeleza vizuri kuhusu aina mbili ya kichaa cha mbwa. Wananchi, umma unafahamu kuhusiana na hilo, na wananchi wanafaa kufanyaje iwapo utatambua tabia za aina hiyo kwa yule mnyama ambaye unaishi naye? Wananchi wana habari?
Nitasema kwamba nitajisema mi mwenyewe kwanza. Nakumbuka tukiwa watoto wadogo miaka ya kama 70s, kichaa cha mbwa kilikuwepo, na pia idadi ya watu ambao walikuwa wanaambukizwa kwa kuumwa na mbwa walikuwepo. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba vile visa si vingi sana, na vile nilisema hapo awali pia ni kama sijui ni kuzembea ama ni kutotia maanani kwamba magonjwa mengine yakididimia kidogo, sisi kama binadamu tunapuuza kuyaangalia. Nakumbuka wakati ule basi hata ilikuwa kwanza kulikuwa na ile, kuna watu walikuwa wanaua wale umbwa ambao wanazurura, na pia walisema kwamba iwapo mtu yeyote ataumwa atafika hospitalini. Nakumbuka maneno nikiwa mchanga, lakini kwa hivi sasa tukumbuke kwamba pia kuna ile animal rights. Hatuwezi tukawaua tu mbwa kwa ajili hawana makazi, hawana wenyewe, na wale ambao pia tuko nao nyumbani inatakana tuwatunze. Kwa hivyo tutasema saa zingine watu watatatanisha, sababu kama sisi katika vituo vya hospitali watu watakuja kusema kwamba mtu ameumwa ama mwenyewe atajileta ama ataleta mtoto, tutaona binadamu ambaye aliyeumwa. Hiyo ndio habari inatufikia. Na wanasahau pia kuna kile kitengo cha afisa wa public health na wale wa veterinary ambao wanatakikana kujulishwa yule umbwa aliyeuma, yule ambaye amekuja hospitali yuko wapi, pengine ni wa mtu fulani ama ameonekana eneo fulani. Kwa hivyo kuna hiyo disconnect ya kisa cha mbwa mwenyewe na binadamu ambaye ameumwa.
Ambaye ameumwa.
Kwa hivyo tutasema kwamba pia wale ambao wameumwa, saa zingine utapata mtu anajitokeza hata siku ya tatu, siku ya nne, ambayo itakuwa amechelewa. Ni kusema kwamba elimu ama habari za ni vipi tutategemea pengine hospitali zetu ama pia kupasha ripoti kwamba mtu ameumwa, na ujue saa zingine hautajua yule umbwa Kama si wa mtu binafsi, huwezi jua kama alichanjwa ama hakuchanjwa. Pengine huyu ni umbwa ambaye alikuwa amefugwa mahali na ametoroka. Kwa hivyo inastahili kwamba wakati una ripoti kisa chako ambao we umeumwa ama unamleta mtu ameumwa, pia upatiane ripoti ule umbwa ama paka ambaye aliyemjeuru mpatie ile jeraha anapatikana wapi, na kama mwenyewe yupo pia atekeleze kwamba kama hajapatiana chanjo aseme, kama ule mnyama wake alikuwa amepatiwa chanjo pia aweze kutupatia kadi. Lakini vile tunafanya ni kwamba iwapo umepata lile jeraha la kuumwa na mnyama ambao pengine tunafikiria anaweza kuwa na kile kisa, tunasema kwamba uanzie chanjo zako za kile kichaa cha mbwa. Na chanjo zipo na hazina malipizi yoyote iwapo utafika kwa kituo cha afya ambayo ni cha umma. Naam.
Na kwa wakati. Kabla hatujafika hata hapa kwa wakati ulipokuwa unatoa hoja yako, kuna hoja ambayo imejitokeza kuhusu haki ya wanyama. Na kuna ile sera ya mwaka 1953 ambayo ilibuniwa ya chanjo ya lazima kwa mbwa kila mwaka, national vaccination. Na wakati tumekuwa tukiona mara nyingi kuna tangazo ambalo linatolewa na serikali haswa kupitia Wizara ya Kilimo na Ustawi wa Mifugo kuhusu hiyo chanjo ya kichaa cha mbwa, na vituo vinatangazwa ni maeneo yapi ambapo wananchi wanahitaji kupeleka mifugo wao ili waweze kupata hiyo chanjo. Na kwenye hiyo sera ilitaka mbwa wote wa kurandaranda wauawe, lakini hapa pia bado tunazingatia kwamba kuna hii sheria ama haki ya mifugo ya wanyama zinakinzana. Zinakinzana.
Nitasema kwamba zinaendana sababu pia hata kama kuna wale mifugo ama wanyama ambao kama umbwa ama paka ambao wanazurura na hawana makazi ama hawana wenyewe. Pia kuna jambo lingine linafanywa ambalo inazuia idadi yao kwenda juu. Wanafungwa kizazi. Wawe ni wa kiume ama ni wa kike, awe ni paka ama ni jibwa. Kwa hivyo kila sheria ikitolewa kuna mbadala. Wale ambao wanazurura hatuwezi kuwaua. Tutafanya nini? Tutazuia idadi yao kwenda juu. Pia hao wanazurura huwa kuna mpango, wanaweza tolewa mahali walipo. Kama hapa Nairobi tuna ile tunaita dog pound. Waweke pale kwenye dog pound. Kuna pia association zingine ambazo zitawachukua, wawaangalie, wawalishe, wawapatie chanjo. Wale ambao ni watu ambao wanapenda wanyama, unaweza kwenda kuadapt kutoka pale, upatiwe mbwa ambao ameangaliwa, amelishwa, amekaguliwa jinsi yake ya afya, na uende ukamtunze kwako.
Na sasa wakati jambo kama hilo linapotekelezwa, wakati wa kuwafunga kizazi, itabainika aje kwamba huyu mbwa si wa wenyewe? Kwa sababu kuna yule ambaye ana kwao, lakini anatoka asubuhi anarudi jioni. Itajulikanaje kwamba huyu si hana familia, hana kwao, huyu ni wa kurandaranda tu? Itabainikaje?
Wakati hili linafanyika, pia wewe ambao una wako unakaribishwa kumleta. Naam. Sababu pia wale ambao wanazurura saa zingine sio ati wako wana kwao. Saa zingine utampata, mara nyingi tumeona unapata ni vijibwa vidogo ama vipaka vimetekelezwa tu mahali vimeachwa. Mama yao yuko wapi? Hawakujileta hapo. Ukiwaangalia wametupwa hapo na mtu. Basi yule mtu badala aache mbwa wake ama paka azae, aende akamtupia watoto, kwa nini basi asimfungishe kizazi?
Aya, asante. Hapa unaendelea kutuelimisha Lilian Mkwenda pamoja na daktari. Sasa tuje hapa kwenye kuenea kwa huu ugonjwa. Wakati sasa binadamu anagwarwa ama anang'atwa na yule mbwa ama paka ambaye ana kichaa cha mbwa, itachukua muda upi daktari kwa huu ugonjwa sasa kuenea kwa binadamu, na anafaa kufika hospitalini katika muda wa kipindi kipi kabla sasa kutokuwa katika eneo la hatari?
Swali nzuri, na nitatumia mfano kujibu swali hilo. Kuna mwanamke fulani hivi juzi tu, miezi michache zimepita, ilikuwa ni Februari. Alikuwa ametoka Uingereza akakuja Morocco kutalii tu, na akiwa Morocco alikutana na papi, kelbu, mtoto wa mbwa. Ile kumshikashika kidogo tu, ndio, lakini alikuwa na jeraha.
Kucheza cheza naye.
Lakini huyo mbwa alimlamba na akamwachia mate. Huyu mbwa hakuonyesha dalili za kichaa cha mbwa.
Za kicha.
Alimaliza utalii wake akarudi kwao. Miezi miwili baadaye alianza tu kuumwa na kichwa na baadaye akaanza kuonyesha dalili za kichaa cha mbwa. Inahuzunisha, mwanamke huyu alipoteza maisha yake. Kichaa cha mbwa dalili zake zinaweza kujitokeza jinsi ambavyo tumetaja, kitachukua muda, ile incubation period, kabla uanze kuona dalili. Inaweza kuwa siku 5, inaweza kuwa wiki 2, inaweza kuwa mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja. Kwa nini tuseme hivyo? Dalili zinajitokeza kulingana ile sehemu ambayo umeumwa. Mtu ambaye ameumwa karibu na ubongo ataonyesha dalili haraka. Tuseme uumwe kwa uso, kwenye koo au sehemu yote ambayo iko karibu na ubongo, dalili zitaonekana haraka.
Ubongo.
Lakini yule ambaye ameumwa sehemu ya mbali, kwa mfano kwa mguu huko chini, itachukua muda. Kwa nini tuseme hivyo? Tuliona huu ugonjwa unafuata nerves. So unapoingia kwenye ile nerve, unaanza kupanda pole pole, pole pole, pole pole hadi unapofika kwa central nervous system. Na unapofika pale ndipo sasa binadamu ataanza kuonyesha hizo dalili za kichaa cha mbwa.
Asante. Na kabla ya kuna mtazamaji pia alikuwa ameniuliza wakati tulikuwa tunaenda kwenye pumziko fupi. Mtu sasa aliye na kichaa cha mbwa amefikia sasa hapo, dalili zimefika hata kwenye ubongo, ugonjwa umefika hata kwenye ubongo, ameanza kuonyesha dalili, atakuwa wa aina gani
Kwa hakika mtu huyu atakufa anapoonyesha dalili hizo, hatapona. Lakini dalili ni kama zile ambazo tulitaja za ndio zile za nervous signs ambazo ataanza kuonyesha.
kwa mifugo?
Kuna zile kama paralysis itaanza kuingia, ataanza kutoa sauti fulani, kwa mfano kwa koo, na ndio watu wengi watasema anabweka kama mbwa. Si ati anabweka kama mbwa, ni kuna tu hali ambayo imefanyika kwa sababu ya kupooza kwenye sehemu ya koo, ndio inafanya hizo sauti zitoke na utadhani kuwa anabweka kama mbwa. Mambo mengine ni kama kuogopa maji, kwa sababu ni uchungu kumeza kitu. So ataanza kuonyesha pia zile dalili za hallucination. Pia atakuwa na mwenye kukasirika haraka. Kwa hivyo dalili kama hizo zitaanza kujitokeza. Na zinapofika kwenye kiwango hicho ni hatua ya mwisho, hatapona kwa uhakika. Ndio.
Kwa hivyo kati ya kuumwa na kuaga dunia kwa yule ambaye aliumwa na mnyama aliye na kichaa cha mbwa itachukua takriban muda wa labda majuma mangapi ama siku ngapi?
Huwezi kadiria, inategemea.
Inategemea.
Dalili zikianza kuonekana haraka, basi kifo kitatokea haraka. Lakini hizi dalili jinsi tumeweza kuona zinaweza chukua hata miezi miwili, inaweza chukua hata mwaka mmoja kabla uanze kuona dalili. Na ndio kwa sababu unapoumwa na mbwa yote ambaye anakisiwa, si yule ambaye anakisiwa kuwa na kichaa cha mbwa, hatua lazima ichukuliwe mara moja. Kwa sababu ni kama kuna ule wakati kabla zile dalili zianze kutokea na kutoa hizi antibodies za kuweza kuzuia huo ugonjwa. Ndio.
Na pia kwa yule, kwa sababu pia jinsi ulivyokuwa umetueleza kuhusu aina mbili za wanyama aina mbili za kichaa cha mbwa. Sasa wakati yule mnyama anapoanza kuonesha hizo dalili, hata kabla hajauma binadamu, anafaa kufanyiwa nini?
Kuna hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa. Kwanza, kwa mfano jamii inapoona mbwa kama huyo, jambo la kwanza ambalo inafaa kufanywa ni kuripoti kwa afisa au daktari wa wanyama kwenye eneo hilo mara moja. Daktari anapofika pale na kuchunguza kuona kweli huu mnyama anaonekana kuwa na kichaa cha mbwa, atachukua hatua fulani. Ikiwa kweli ni zile dalili, hatua ambayo atachukua ni kuweza ule mnyama kuweza kuuawa kwa njia ya kibinadamu. Sasa si jamii kuweza kuua huyu mnyama, ni huyu daktari ambaye kuna njia ambazo atatumia ili huyu mnyama aweze kuuawa.
Aende akamuue.
Na kama huyu mnyama haonyeshi zile dalili vile, lakini anaonekana ako nazo, ataweza kuchukuliwa na kuwekwa kwenye karantini, quarantine, kwa siku kama 10 au 14 hivi. Alafu kuweza kuchunguzwa ikiwa kuna zile dalili. Ikiwa zitajitokeza, basi ataweza Kuuawa. Kwa nini tuweze kusema hivi? Ili kuchunguza au kuthibitisha ugonjwa huu, hautatumia damu. Kile kitu ambacho kinatumiwa ni ile tishu ya ubongo. Ndio kwa sababu lazima aweze kuuawa ili ugonjwa uweze kuthibitishwa. Alafu utapelekwa kwenye maabara. Kwa mfano hapa Kenya inafanya kwa Central Laboratories hapo Kabete. Kile kichwa ule mnyama ataweza kufanyiwa hapo, na kuna ile test ambayo itaweza kufanywa kuweza kuthibitisha. Na hata huyu mnyama anapothibitika kuwa ana huu ugonjwa ama ameonyesha hizo dalili, kuna kitu ambacho lazima kifanywe. Lazima uripotiwe. Kwa Kiingereza rabies ni notifiable disease. Lazima iende kuripotiwa kwa Directorate of Veterinary Medicine. Wataripoti ili wawe na hiyo habari. Na wanapopata hiyo habari, kuna hatua ambazo zitachukuliwa kwenye eneo hilo. Wanyama kwenye eneo hilo lazima waweze kuchanjwa wote. Ya? Kwa hiyo kuna hatua ambazo zitaweza kuchukuliwa ili kuzuia haya maambukizi. Ndio.
Asante. Kuna mambo kwa kweli unayatoa ambayo ni ya muhimu na kwa hakika tunafaa tuwe tunayajua. Sasa kuna hili swali. Sasa tumethibitisha kwamba mnyama mwenyewe ameanza kuonesha dalili na sasa imefikia wakati sasa nataka kuwafikia kina Lilian. Wakati sasa ninajaribu kuwafikia hawa maafisa wa afya ya umma ili waje kuthibitisha kwamba huyu mnyama ana kichaa cha mbwa au la, atakuwa wapi wakati huo? Kwa sababu ninahofia mimi kama mwenye huyu mbwa hata kwenda kumshika kumfunga, atakuwa wapi?
Nitasema kwamba afisa wa public health sio wao wanakuja kumshika yule umbwa ama yule mnyama, ni wale wa vet.
Ni akina Dennis.
Wale ofisa wa afya ya umma ni kuja kwanza kuangalia yale mazingara, kupata habari kama kuna visa vingine kama hivyo, na iwapo kuna mtu yoyote ambaye amejeruhiwa, ili tuweze kufanya ile tunaita response, community response. Iwapo pia yule jibu ama paka atakuwa amechukuliwa na ithibitishwe kwamba kwamba ni kweli alikuwa na kile kichaa cha umbwa, bado sasa tutaendelea na sensitization. Wale wa vet wakikuja kupatiana zile habari, nao tutakuwa na wauguzi ambao wanachanja kama kuna mtu ambaye alikuwa amepata ile kuumwa na ule mnyama, kama kunao binadamu alikuwa ameumwa, tutafanya ile tunasema follow up of the contacts of that dog, wale ambao waliumwa, ili tuangalie iwapo siku hazijapita nyingi waanzie kupata chanjo.
Hawa mifugo kufuatilia.
Shida ni iwapo utaripoti kama siku zimeenea sana, zimeenda sana kidogo, na vile tu tumeelezwa, basi inathibitisha kwamba vile virusi vishaingia mwilini, na hiyo ndio hatari tunataka kujulisha. Kwa hivyo wale afisa wa public health, iwapo tu wanasikia kuna mahali kuna umbwa ama paka ameuma mtu ama watu, kuna wale public health officers wa hiyo area wanazingatiana pamoja na wale wa vet na watu wa administration kama chief ama nyumba kumi, kuangalia kama kuna visa vingine hapo na kama kuna wanyama wengine hapo, ili pamoja tukizingatiana tuweze kuweka mikakati ambayo inatakikana. Naam.
Asante sana. Sasa ninataka kwa sababu tuzungumze hali halisi, tumeanza kumwona vituko ambavyo huyu mbwa wetu ama paka anaonesha. Kwa kweli tunaona kulingana na ule ufahamu tuko nao, tunashuku huenda ana kichaa cha mbwa. Tufanyeje? Tutamfanyaje kabla akina Dennis wafike? Tufanyeje? Kwa sababu hata tunahofia kwenda kumshika, sijui tutajifungia ndani ya nyumba ama mtu anafaa kufanyaje?
Mbwa akiwa katika hali kama hiyo, ni vizuri usimshughulikie. Wacha wale watu ambao wanahusika waje washughulike. Ikiwa ataweza kuingia mahali ambapo anaweza fungiwa, wacha afungiwe pale hadi wale ambao wanashughulika waje wafike. Lakini we mwenyewe usiende kuanza kumshika na hauna ujuzi wa kushughulikia hali hiyo. Ningependa pia kutoa mfano mwingine kuhusu hali halisi. Kuna mtu fulani ambaye anapenda wanyama. Mnyama wake anaanza kuonyesha dalili. Lakini daktari anapotoa agizo mnyama huyu auawe, hataki. Kwa sababu anampenda.
Sana.
Na hata wengine watatoa Vijisababu kusema huyu mbwa wangu huwa hatoki nje, kuna uwezekano hasi rabies, pengine ni kitu kingine, lakini ni wazi dalili zinaonekana ni hivyo. Tumewahi shuhudia kisa kama hicho.
Na ni vingi.
Kumbe huyu baada ya kushughulikia huyu mnyama alikuja akapatikana mbwa, akakuja akapatikana kuwa alikuwa na rabies. Unaona, aliweza kuhatarisha familia yote na ilibidi waende kufanyiwa ile post exposure vaccination. Ilikuja kugundulika ndio mbwa wake amewafungia, lakini kuna mbwa koko ambaye huja kwa fence hapo na alikuja akang'ata mbwa wake, lakini hakujua.
Akang'ata.
Lakini kuna ule ambaye alikuja akaona baadaye, baada ya kujulikana, ndio anasema na kulikuwa na ule mbwa ambaye wakati fulani alikuja hapa alafu akakuja akamuuma. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kutii daktari anapokuambia ni hivi na hivi, kuweza kutii, kwa sababu hapa ni hali ya umma inahusika pia. Ndio
Na sasa wakati, kwa sababu kwa kweli utampata labda yule aliye na mbwa, kuna uwezekano mkubwa pia anapaka. Labda iwapo mmoja amebainika kwamba ana kichaa cha mbwa, sasa wale wanaoishi kwenye hilo boma pamoja na mifugo wengine wanafanyiwa nini?
watapata chanjo, wanapaswa kupata chanjo. Ikiwa kuna mbwa ambaye amebainika ataweza kuondolewa, na hawa ambao wameweza kubaki wanyama wengine, ikiwa rekodi zao haziko sawa, basi itabidi waweze kupata chanjo, na ikiwa mwenyewe alikuwa pia ameumwa, pia itabidi apate chanjo. Ndio.
Kabla hata hatujaenda sana, kuna mtazamaji alikuwa pia amenitumia ujumbe akaniambia, nikimpa chakula mbwa wangu huwa ni mkali sana, hata siwezi chukua tena sahani yake, lakini mara tu akimaliza kula anakuwa mpole tena. Huyu ana kichaa.
Hapana. Ni tabia.
Mwenyewe anahofia huenda labda ana kichaa, labda ni kichaa cha muda fulani, alafu kisha anatulia.
Hapana, ni pengine ni hali ya huyo mnyama.
Huyo ana kichaa.
Tabia.
Kama sisi tuko na maumbile na hali hulka tofauti tofauti, so pengine hiyo ni hali yake. Pengine swali ambalo nitamuuliza, amekuwa na huyu mbwa kwa muda kiasi gani? Amekuwa akifanya hivyo kwa muda kiasi gani? Kuna dalili zingine mbali na hiyo, kwa mfano kutoa mate na hizo dalili zingine? Ndio.
Haya, bado tukiendelea, wakati sasa tumeangalia kwamba visa vingi viko katika maeneo ya kule magharibi mwa nchi. Labda sijui kulingana na utaalamu wako kama afisa wa afya ya umma, mbona visa vingi viko katika maeneo ya magharibi?
Sitasema kuna uhakika haswa, lakini pia ukiangalia idadi ya umbwa huko ni wengi, na si kwa ubaya, hadi kuna soko la mbwa. Kwa hivyo ukienda kwa boma nyingi utapata kuna mbwa, na pia ukitembea utapata kuna wale pia wanazurura holela holela.
Kuna mbwa.
Naam. Kwa hivyo ni kama tu utapata mahali kuna idadi nyingi ya watu, iwapo kuna mkurupuko wa ugonjwa fulani, idadi pale pia itaenda juu.
Haya.
Kwa hivyo idadi ya umbwa ikiwa juu na upate kwamba kuna kisa na pengine kuna mnyama ameuma mwingine, inaweza kuwa ni trend sasa utapata visa vingi.
Visa ndivyo vinaongezeka.
Naam.
Haya, kufikia hapo, kabla hujazungumza, naona muda haunasi, nachukua pumziko fupi mno. Sasa tutakaporejea tutakuwa tunamalizia mjadala pamoja na kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zinaendelea kuandaliwa. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Baadaye tutakaporejea tutakuwa sasa tunaangazia pia chanjo ambazo zinafaa kutolewa kwa mifugo pamoja na binadamu ili kutukinga dhidi ya kichaa cha mbwa, pamoja pia na baadhi ya taarifa ambazo zimeandaliwa.
Tunasema hakuna kungoja tena, watu wangu, tunazungumzia ligi inayopendwa kote duniani, the best of the best, ligi ya EPL msimu mwaka 2025-26 ndani ya Radio Maisha kama kawaida.
Incisive move.
Wajua tumesubiria sana, mambo yamebadilika. Kuna Sesko, kuna mchezaji kwenda kwa jina Gyökeres, Ekitike anawaka moto jamani. Taswira yote tunachora ndani ya Radio Maisha, maanake tunasema kwamba ndo nyumbani pa ligi kuu ya Uingereza.
Fine strike from Kevin.
Tuko mbele pamoja, yani ligi msimu huu atakayeshinda simjui, lakini mwenye hatashinda Namjua.
Kuanzia tarehe 15 Agosti. Kubwa hii.
Fernandes, Spiel, Bryan Mbeumo, saved by Jordan Pickford. Mbeumo again.
Hey, Radio Maisha, home of EPL.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
We have traversed the country in search of the finest debaters. From every corner of Kenya, the brightest minds have risen, bold, brilliant, and unafraid to conquer the stage.
Change comes with taking new initiatives. Change comes with taking new steps.
A report by the KRA has proved that over 60% of people avoid paying tax.
Now the creme de la creme gathers on one mission, one stage, the national stage. A battle of wits begins, with only one to be crowned champion. This is the debate cycle, where voices shape the future.
Karibu tena mtazamaji, hivi sasa imetimia saa 6 na dakika